Mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa, mimi Mwalimu Nyalusi. Hivi tujifunze kidogo na tudiscuss kidogo kuhusu habari ya mwanafunzi wa darasa la tano. Unajua serikali imetuletea mtaala mpya, lakini imeachia huo mzigo mwalimu apambane jinsi inavyowezekana mtoto huyu aelewe. Ni ngumu jamani. Sasa tujifunze kuhusu habari ya mtoto wa darasa la tano kwenye somo la hesabu, amepangiwa asome nini? Turudi nyuma kwenye hichi kitabu, na kitabu changu hapa ambacho ni electronic, tuseme hivi PDF. Ukitaka wewe andika comment hapo chini, utapata kitabu ambacho ni PDF. Mtoto huyu kwanza na kwanza, topic yake ya kwanza anajifunza measurement of length, mass and volume. Anajifunza vipimo vya kuzidi, vya urefu ambao ni length, vya mass na volume. Sasa ngoja kwanza nikuonyeshe hapa, maana usije ukasema mwalimu anaonyesha vitu ambavyo havionekani. Huyu mtoto kama hajui kuzidisha amekwisha tayari. Kwa hiyo kwanza na kwanza tu anakutana na mass, volume and what and the length. Kuzidisha, ogopa sana kuzidisha. Haya, sasa naam, ambacho anajifunza cha kwanza ni hiki hapa kinaitwa kimeandikwa chapter 1. Kwanza na kwanza anakutana na measurement of length, mass and volume. Kumbuka huyu mwanafunzi ana kichwa kidogo sana. Kwanza na kwanza anaanza hapa kwenye measurement, anajumlisha, anagawanya, anazidisha, anatoa. Sasa hapa kazi ipo hapa. Baada ya hapo ukiangalia kitabu kina chapter chache sana, kama sita tu, kama chapter saba hivi, lakini hizi kuzifundisha kwa mwanafunzi mwenye kichwa kidogo ni ndefu sana. Cha pili anakuja kujifundisha circumference and area of the circle. Jamani, hii topic kwa tunavyofundisha ni ndefu, lakini kitabu cha Tai kimesimplify sana kwa vichwa tulivyonavyo sisi. Kama ni mwalimu nafahamu, mtoto mdogo unamfundisha mambo ya circumference, mambo ya pi, mambo ya kazi ipo. Sasa baada ya hapo unamfundisha kitu kinaitwa types, factors, number, multiples of a number. Hii pia ni topic ndefu ambayo tulikuwa tunamfundisha mwanafunzi wa darasa la sita. Humu kuna KDS, kuna KKS au kuna GCF na LCM. Alikuwa anafundisha mwalimu mwanafunzi wa darasa la sita ambaye ni mwishoni huko, bado kidogo aingie la saba. Leo tunamfundisha mwanafunzi wa darasa la tano. Kazi ipo. Baada hapo kuna fraction, topic inayosumbua wanafunzi wengi. Fraction, ujumlishe, utoe, gawanye, uzidishe. Hujakaa kidogo kuna decimals, kuna mpaka kugawanya decimals. Decimals kujumlisha ni rahisi, kutoa ni rahisi, kuzidisha inaanza kuwa ngumu, kugawanya ndo mziki wenyewe. Anajifunza mtoto wa darasa la nne, la tano ambaye kichwa chake ni kidogo sana. Zamani nilikuwa namfundisha mwanafunzi wa darasa la saba. This division it was in class 7, imekuja la tano. Ogopa miaka miwili mbele, hasa miaka miwili nyuma umfundishe mtoto decimals ni pagumu. Topic nyingine inaitwa algebra. Eh bwana, hii topic ni darasa la sita, imeanza la tano ikienda mpaka la sita. Lakini mpaka la saba kuna algebra. Walichokifanya hawa wame squeeze topic zote za la tano, la sita na la saba zimejaa darasa la tano. Sasa utaona kichwa kilivyo kigumu, kichwa kidogo cha mwanafunzi kuelewa vitu kama hivi hapa. Na cha mwisho ni financial mathematics. Hii financial mathematics haikuwepo kabisa, imekuja leo. Mambo ya faida, hasara, pasenti za hasara, pasenti za faida, ambapo ni kugumu kweli kweli. Sasa sikwambii hivi nikutishe, nakwambia hivi nikwambie, msaada wa karibu mtoto wako upo. Bila shaka unayemwangalia ni Mwalimu Nyalusi. Kama mtoto wako anashindwa kufanya chochote kile, mwambie fuatilie, au ukiona nini naongea, unampelekea mtoto wako simu, anajifunza. Kila siku tunaweka hesabu, njia mpya ya hesabu, ili mtoto wako awe karibu na hesabu, azipende hesabu. Na nitampa njia tofauti tofauti. Kuna njia moja inaitwa watu saba dukani. Najua hujui, mimi ndio ninayo hiyo. Mtoto kama haelewi kabisa hesabu, ukimpa tu watu saba dukani ametoboa. Eh bwana, mimi ndio Mwalimu Nyalusi. Usipomfuatilia Mwalimu Nyalusi, utafuatilia katuni, utajibu Tom and Jerry wewe? Huwezi. Mwanafunzi wako kwenye mtihani anawaza Tom and Jerry alikimbia akavunjika meno. Haya, inamsaidia nini? Mfuatilie Mwalimu Nyalusi asaidike, ili mtoto wako na wewe mwenyewe ufaidike kihesabu. Tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.